Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa watenda dhambi, na hata siku ya leo hivyo ndivyo Yesu Kristo anatunenea, kwa sababu ufalme wa mbinguni haukuuingiwa na wenye dhambi. Unaweza ishi dunia ukiwa na dhambi, lakini dada yangu na ndugu yangu, utakapotoka duniani, hapahali ambapo utakapoenda na dhambi zako ni katika kilio na katika kusaga meno. Unaweza kaa duniani na dhambi ukidhani ya kwamba maisha yako yako na amani, kwa maana uko na pesa, uko na mali, wewe ni tajiri, ndugu yangu na dada yangu, lakini muda wako wa kuishi duniani ni mchache. Wakati utakapotoka duniani utaishi wapi? Maana kile ambacho kilikuzuia muamini Yesu Kristo, kile kilizuia ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu ni kwa sababu ulikuwa na mali, ulikuwa na pesa, zikakuzuia kutafuta ufalme baada ya hii dunia. Wenyeji na wakaaji, ndugu zangu na dada zangu, hebu tuingie katika neno la Mungu katika kitabu Efeso 5 kuanzia 1. Efeso, kitabu cha Efeso kuanzia 5 mstari wa 1. Neno lasema ya kwamba hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo yeye naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotunenea ya kwamba hivyo hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Ni vyema na ni vizuri umfuate Mungu kama mtoto anayependwa. Huwezi ukamfuata Mungu uko kwa shetani mguu mmoja na ati uko kwa Mungu mguu mmoja. Hiyo haiwezekani. Ni vyema ujue kumfuata Mungu utamfuata aje, kwa sababu tunaona ya kwamba huwezi ukamfuata Mungu kama mtoto anayedharauliwa. Huwezi ukamfuata Mungu kama mtoto asiyejua ni wapi adako. Ni vyema na ni vizuri, ndugu zangu na dada zangu, wenyeji na wakazi wa mahali hapa, nyakati tunazokaa, muda tunaoishi, hizi ni nyakati na ambazo ni za hatari, ni nyakati za mwisho. Na kile ambacho ndugu yangu na dada yangu, neno huhimiza mwanadamu usiku na mchana ni kujitenga na dhambi, usiku na mchana ni kutubia dhambi. Mienendo yako ikiwa ni ya dhambi, wewe hutembei kama mtoto anayependwa. Mienendo yako ikiwa ni ya kutukana, wewe hutembei kama mtoto anayependwa. Mienendo yako ikiwa ni ukahaba na usherati, mwenendo wako huwezi ukaa kama mtoto anayependwa. Ni vizuri na ni vyema tutembee kama watoto wanaopendwa, kwa maana Kristo alijitoa kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yako, ili mwenendo wako utembee kama mtoto anayependwa. Lakini tazameni wakati, tazameni nyakati tunazokaa, watu hawajali wokovu, watu wamekaa na msamaha msaha katika njia zao na katika kutembea kwao. Watu hamuhofu Mungu, hawaoni kama kuna Mungu, hawaoni kana kwamba wakitoka dunia hii wataishi wapi. Hii dunia, ndugu yangu na dada yangu, muda uliobaki sio mwingi. Kama vile unavyoenenda kama mtoto asiyependwa, muda wako ni mchache. Wenyeji na wakaaji, ndugu zangu na dada zangu, watu wa Mwiki, huu ndio wakati, hizi ndio nyakati za kusimama na ufalme wa mbinguni, kwa kuwa neno la Mungu limetuambia wazi tuenende kama watoto wanaopendwa na kutembea kama mtoto anayependwa. Ni vyema uamini.
Kristo, tena mkiri ili ukombolewe, tena uokolewe. Hivyo ndivyo ambavyo Mkristo anastahili kukaa hii dunia, maana hii dunia tu wageni. Wewe ni mwenye dhambi, lakini ujue ya kwamba pia u mgeni hii dunia. Maana wengine husema, kwa maana Mungu aliambia Ezekieli hataki kifo cha mwenye dhambi. Wengine wanaishi na dhambi ili atie kwamba wakae duniani, kwa maana Mungu anasema hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Wengine wanakaa tu katika dhambi ili waishi tu dunia. Wengine wanakaa ili waendelee kuamini waganga na wachawi ili wasiondolee hii dunia. Ni kweli utaishi na utakaa, kwa maana Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Lakini ile miaka Mungu amesema hautapitisha hapo, hutapitisha hapo, hautapitisha. Dhambi yako haitakupitisha mahali hapa. Haleluya! Ndugu zangu na dada zangu, watu wa Mwiki, tunaishi majira ya mwisho, tunaishi majira ya mwisho, na ni wakati na ambapo watu waoni kana kwamba Mungu iko, wanafanya vile wanavyotaka ili hali wanasema wameokoka, wananenda vile wanavyotaka ili hali wanasema wameokolewa. Lakini ndugu yangu na dada yangu, kuna kuokolewa kamili na kuna kukombolewa. Huwezi ukaokolewa na pia uko na uasherati kidogo, hiyo ni uongo ya kwamba umeokolewa. Uko na ukahaba kidogo, hiyo ni uongo. Umeokolewa toba kidogo, uongo. Ni vyema uamini na mkiri Yesu Kristo ili ukombolewe kabisa kutokana na mizizi ya dhambi. Wenyeji na wakaji, hizi ndizo nyakati za kuamka na kutembea kama watoto wanaopendwa, sio kana kwamba tunatembea kama watoto wasiopendwa. Ni wakati wa kuamka. Wamama wa Mwiki, ndugu zangu na dada zangu, ni nyakati za mwisho, tujitenge na dhambi. Yesu Kristo amekaribia, na tukijua yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, pia yeye ndiye uzima wa milele na milele. Hakuna nabii njia ili tumwamini, hakuna mtume njia ili tumwamini, hakuna askofu njia ili tumwamini, hakuna kadi na njia. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Tunaishi nyakati ambazo ulimwengu unatikisika, ulimwengu unayoyoa kama machela, ulimwengu ni mlevi kwa ajili ya dhambi. Haleluya! Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kujua ya kwamba mwisho wa dunia huu karibu. Muda uliobaki sio mwingi, ni mchache dada yangu, ni mchache ndugu yangu. Amka katika usingizi wa dhambi, amka katika mienendo ya dhambi, amka katika matusi, amka katika ukahaba. Achanani na hiyo ili Mungu wetu tumtukuze, maana tunaishi, tunakaa nyakati za mwisho, nyakati za hatari, ili tuokolewe na ili mwisho wetu tusiangamie.